Shirika la ActionAid limetusaidia pahali pakubwa sana. Kwanza kutuhamasisha watoto kujua haki zetu za msingi, kwa mfano haki ya elimu.
Wanawake wa kisiwa cha Mafia wamelishukuru shirika la Action Aid Kanda Mafia kwa msaada waliowapatia hasa katika kutoa elimu ya kujitambua. Wameeleza awali walikuwa wanashindwa kujieleza na kusimamia haki zao za msingi pamoja na kuripoti taarifa kwa vyombo vya sheria hasa za udhalilishaji wa kijinsia wanazokumbana nazo katika jamii zao, lakini kwa sasa wameweza kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa hiyo kulikuwa kama kuna matokeo wanafanyiwa hawayasemi, wanaona sijui wanabaki nayo tu yanawaumiza. Lakini baada ya kuja wao, wanawake sasa hivi wanajitambua na wanajua waanzie wapi na wanajua nini wafanye.
Kwa sababu wanawake walikuwa hawajihusishi katika masuala ya utafutaji, walikuwa wanaonekana anayeweza kutafuta tu ni mwanaume, lakini sasa hivi wanawake nao wameshiriki kwa 100% katika masuala ya kuhakikisha kwamba nao wanapata chochote. Na
Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kisiwani Mafia nao wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kwa kueleza kabla ya shirika la Action Aid kufika kisiwani humo, wengi wao walikuwa wanakosa haki ya elimu na kuishia darasa la saba na kuolewa, lakini kwa sasa wamehamasika na kujiendeleza hadi elimu ya juu.
Tulikopo watoto tunaishia tu shule ya msingi, hatuendelee sekondari. Lakini sasa hivi watoto tumehamasika, tunasoma hadi tunafika vyuo vikuu, advance wapi.
ActionAid imetuhamasisha kuwa kwamba tusome kwa bidii ili tuweze kufika sekondari. Mwanzo hapo kwanza tulikuwa tunaishia darasa la saba, wanafunzi tunaolewa.
Samuel Mesaik ni mratibu wa shirika la Action Aid Kanda Mafia. Yeye ameeleza awali walikumbana na changamoto kubwa za kutoa elimu ya kujitambua kwa wanawake wa kisiwa cha Mafia kutokana na mila, silka na tamaduni zao kuwabana, lakini kwa sasa wanajivunia kuona wengi wa wanawake wa kisiwa hicho wamepiga hatua katika sekta mbalimbali.
Lakini cha tatu tumeweza kuona kwamba sasa wananchi wa Mafia wameweza kuwajua wadau husika juu ya zile changamoto zinazo wakabili, ambao kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba wameweza kumap. Yani.
Shirika la Action Aid limefika kisiwani Mafia tangu mwaka 2007 hadi sasa 2022. Kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri.